Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rahma kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darasa zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo leo tutakuwa tukizungumzia jinsi gani ufanye ili usamehewe madhambi yako ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Nini ufanye, vitu gani ufanye ili usamehewe madhambi yako katika mwezi huu wa Ramadhani? Kama mjuavyo, siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapanda mimbar, anasikika akisema amin. Mara ya kwanza akapanda nguzo ya pili akasikika akisema amin. Akapanda nguzo ya tatu akasikika anasema amin. Baada ya kuteremka kwenye mimbari, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba wake ridwanullahi alaihimul kiram wakamuuliza, ya Rasulullah, tumekusikia wewe ukiwa unapanda ngazi unasema amin, ya kwanza, ya pili, hivyo hivyo mpaka ya tatu, kuna jambo gani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivi, amenijia Jibrilu akaniambia, ya Muhammad, sema amin. Nikasema amin. Akataja mambo matatu. Jambo la kwanza akasema, amepata hasara mtu ambaye amewawahi wazazi wake wawili kisha akawa akuingia peponi. Sema amin. Nikasema amin. Kisha akaja akasema, amepata hasara mtu ambaye ameiwahi Ramadhani na ikaisha, kisha akawa akusema hewa dhambi zake. Sema amin. Akasema amin. Kwa hiyo kwenye kipengele hiki kwamba tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, sasa jinsi gani ufanye, namna gani ufanye, matendo gani ufanye ili usamehe madhambi yako, ndio darasa letu la leo. Ndugu zangu watazamaji wa kipindi hiki cha funga ya mwezi wa Ramadhani katika TV yetu ya BANIISA'DI TV, tunaendelea na kuyaangalia mambo gani ya msingi ambayo ukiyafanya utasamehewa madhambi yako. Jambo la kwanza, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hivi, afwan, ma min muslimin, hapana muislamu afwan yoyote yule, ma min muslimin yadhnibu dhanban, hapana muislamu yoyote atakayefanya makosa madhambi yoyote, thumma, kisha yatawalla, akatawadha udhu uliokuwa mkamilifu kabisa, thumma yusalli rak'atain au fayusalli rak'atain, kisha akaja akaswali rakaa mbili, thumma yastaghfirillaha lidhalika dhamb, kisha akamwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala kwa makosa hayo aliyoyafanya, illa ghafara Allahu lahu, isipokuwa Allah mtukufu atamsamehe madhambi hayo. Na hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasoma aya mbili, aya moja iliyo ndani mwa surati Nisa kwenye aya ya 10 akasema, waman ya'mal su'an au yadhlimu nafsa, na yeyote atakayefanya jambo baya la madhambi au akadhulumu nafsi yake, thumma yastaghfirillaha, kisha akafatiliza kuja kumwomba msamaha Allah tabaraka wa taala, yajidillaha ghafuran rahima, atamkuta Allah subhanahu wa taala kuwa mwenye kumsamehe madhambi yake, lakini mwenye kumhurumia yeye kutokana na madhambi aliyoyafanya. Kisha akasoma aya nyingine, walladhina idha faalu fahishatan au dhalamu anfusahum, na wale ambao watakaofanya maasi machafu au wakadhulumu nafsi zao wakamwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala huwasamehi madhambi yao. Ndugu zangu watazamaji, tukiwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tunatakiwa tutie nia na azma mahususi kwa ajili ya kufanya tauba, kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja hadithi ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, kama yeye Amemsikia Abubakar, na Abubakar huwa Siddiq, ni mkweli. Akasema Abubakar, samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema hivi, ma min abdin adhnaba, hapana mja yoyote aliyefanya madhambi, faqama fatawalla, akasimama akachukua udhu, fa ahsana wudhuahu, na akaufanya vyema udhu wake, kwa maana akatia udhu uliokamilika. Thumma qama fasalla rakaataini, kisha akasimama akaswali rakaa mbili, wastaghfara min dhambi, na akaomba msamaha kutokana na madhambi yake hayo. Illa kana haqqan ala Allahi an yaghfira lahu, isipokuwa inakuwa haki kwake kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumsamehe madhambi yake hayo aliyoyafanya. Huyo ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, haya tukiyafanya itakuwa ni sababu kwetu sisi ya kusamehewa madhambi yetu ambayo tunayoyafanya. Na tukiwa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunatakiwa tutie nia. Kwenye hizi riwaya wanachuoni kama Ibn Baz rahmatullahi alaihi, kwenye ile riwaya ya kwanza iliposema Bwana Mtume Muhammad sallam, ma min abdin yadhnibu dhanban, hapana mja yoyote atakayefanya madhambi, fayusalli rak'atain, afwan, fayatawalla, akachukua udhu, fayusalli rak'atain. Wanasema madhambi ambayo anasamehewa hapa, ikiwa mtu ametia mahsusi, wapo waliosema pia ni hii ni katika miongoni mwa salatu tauba, kwa maana mtu unatia nia mahsusi, unaenda unachukua udhu wako uliokamilika safi, ukitoka hapo kabisa unakuja unaswali rakaa mbili vyema kwa adabu na heshima, kwa khushui na unyenyekevu, kisha baada ya hapo unakaa unafanya istighfar, wallahi unasamehewa madhambi yako. Ndugu zangu watukufu watazamaji wa kipindi hiki, imekuja riwaya nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi, idha tawalla al-abdu al-muslimu au al-mu'minu, mja muislamu au muumini akitawaza, faghasala wajhahu, akaosha uso wake, kharaja min wajhihi kullu khati'atin, hutoka katika uso wake kila dhambi alilolifanya, ambalo kullu khati'atin nadhara ilaiha biainaihi, inatoka madhambi aliyoyafanya yalikuwa ambayo yalitokana na macho yake mawili ya kuangalia mambo machafu, yanasamehewa, yanafutwa madhambi yale, ma'al mai, pamoja na maji, au akhiri qatri ma, au hutoka yale machafu aliyoyafanya kwa kupitia kutazama macho yake kwenye lile tone la mwisho ambalo la yale maji yaliyokuwepo katika uso wake. Fa idha ghasala yadaihi, atakapoosha mikono yake miwili, kharaja min yadaihi, hutoka katika mikono yake miwili hiyo, kullu khati'atin, kila kosa ambalo kana batashata, ambalo limekuwa limefanywa, yadahu, na mikono yake miwili, linatoka ma'al ma, pamoja na maji, au ma akhiri qatri ma, au linatoka kwenye lile tone la mwisho, madhambi yale anafutiwa. Lakini pia fa idha ghasala rijlaihi, atakapokuwa anaosha miguu yake miwili, kharajat kullu khati'atin, inatoka kila baya, mashataha rijlahu, ambayo imefanywa kwa kutembea na miguu yake miwili, kutoka ma'al ma au ma akhiri alqatri alma, hatta yakhruja naqiyan min adh-dhunubi. Hali inakuwa hivyo kwa Muislamu huyu, muumini huyu, mja huyu, mpaka kiasi kwamba anakuwa anatoka akiwa msafi kabisa kabisa, hana dhambi. Riwaya nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatuambia kwamba hivi, as-salawatul khams, swala tano, waljumaatu ila aljumaati, kuswali Ijumaa mpaka Ijumaa, wa Ramadhani ila Ramadhani, kufunga Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine. Vitendo hivi mukaffiratun, vinafuta madhambi lima bainahunna, yaliyokuwa katika masiku haya au kipindi hiki, idha jtunibatil kabair, ndipo mtu akijiepusha na mambo makubwa kama ilivyokuwepo katika Sahihi Muslim. Hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imekuja ikisema, ala dullukum ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya, je, niwajulishe kwa lile ambalo mtu akilifanya hufuta madhambi, wayarfau bihi darajati, na inamnyanyua mtu daraja kubwa kubwa mbali kabisa, niwajulishe. Masahaba wakasema bala ya Rasulullah, Ndiyo mjumbe wa Mwenyezi Mungu, tujulishe. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, isbaghul wudhui, kueneza udhu, kuchukua udhu, alal makarihi, katika kipindi ambacho unachokichukia, wa kathratul khuta ila almasajidi, na kuwa na hatua nyingi za kuelekea msikitini. Vitendo hivyo unafutiwa madhambi yako. Wantidharu salati baada sala, na kitendo cha kuwahi mapema msikitini ukawa unasubiri swala mpaka katika swala nyingine, hii pia unafutiwa madhambi yako. Akasema fadhalika ribat, fadhalika ribat. Ndugu zangu watukufu watizamaji wa kipindi hiki, kuna siku moja Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu raa fatan, alimuona kijana wa huwa yusalli, na ilhali anaswali. Ibn Umar akasema qal afwan, inna Abdullah ibn Umar raa fatan, Abdullah ibn Umar alimuona kijana wa huwa yusalli, ilhali anaswali, qad tala salatahu, amerefusha swala yake, qad tala salatahu wa atlaba fiha, amerefusha swala yake. Faqala Ibn Umar, Ibn Umar akasema man yaarifu hadha, nani anamjua kijana huyu? Faqala rajulu, mtu katika wale aliouliza akasema hivi, ana, mimi namjua. Faqala Abdullah, Abdullah akasema lau kuntu aarifu, lau ningekuwa mimi kijana huyu namtambua vyema, la amartuhu, ningelimwamrisha an yutila rukua wa sujuda, ningemwamrisha atefushe kurukuu, arefushe na sijida yake kidogo. Fa inni sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqulu, akisema hivi, innal abda, hakika ya mja, idha qama yusalli, anaposimama akawa anaswali, utiya bidhunubihi, madhambi yake yote yanaletewa. Fawudhiat ala rasi, anawekewa juu ya kichwa chake. Riwaya nyingine ala atiqihi, anawekewa madhambi yake kwenye shingo yake. Fakullama rakaa au sajada, kila anapokuwa na rukuu na kusujudu, kwa maana rukuu ikawa ndefu kidogo na sijida ikawa ndefu kidogo, tasaqatat anhu, madhambi yake yanaanguka, madhambi yake yanaporomoka. Ndugu zangu, haya ndiyo ambayo mwanadamu Muislamu katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani anatakiwa ajitahidi kuyafanya ili asamehewe madhambi yake. Kuna kitu kimoja, haya matendo ambayo tunasema huwa tunayafanya, lakini ninachokusudia hapa na ndicho walichokusudia wanachuoni, ili ufutiwe madhambi yako, yani uwe na azma na lengo maalumu kabisa kwamba ninafanya hivi kwa nia ya kutaka kufutiwa madhambi yangu, kwa nia ya kutaka kufanya toba, kwa nia ya kutaka kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallahi, ukitia nia hiyo haswa kwa matendo haya, kwa ikhlas, kwa khushu, kwa unyenyekevu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako, hata kama yalikuwa yana ukubwa na wingi wa mapovu ya baharini. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tuna matendo mengi ambayo tukishirikiana nayo, tukiyafanya kwa ikhlasi na katika vipindi ambavyo mtu anakubaliwa dua yake, wallahi Subhanahu wa Ta'ala rahimun ghafurun, ni mpole kwetu na mwenye kutusamehe, atatusamehe madhambi yetu yote, atatufutia makosa yetu yote, alafu tutakuwa katika Ramadhani sio miongoni mwa wale ambao wenye kupata hasara. Aliwasema Bwana Mtume Muhammad sallam, ameangamia, ameangamia. Nani ya Rasulullah? Yule ambaye ameidiriki Ramadhani kisha akawa hakusamehewa. Tufanye hivyo ndugu zangu watukufu Islam ili tusamehewe madhambi yetu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Usisahau kushare na kulike katika chaneli yetu pendwa ya BANIISA'DI TV ili uweze kupata faida kemkem. Wasambazie wengine, like na share ili tuendelee kuwaletea faida kemkem. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.